Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah mutabiuna al-aiza. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala cha Qur'ani akisema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili ya kipindi changu hiki kinachoitwa alamat almubkira liisabati bi amrad alkuli, dalili za mwanzoni mwanzoni kabisa za mtu kujitambua kwamba amepatwa na maradhi ya figo, na tulienda mpaka dalili ya tatu. Sasa leo tunaanza na dalili ya nne ya mwanzoni kabisa ya kujitambua kwamba umepatwa na maradhi ya figo. Basi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, kwa namna wanawazuoni hawa ninaowanukuu ambao wao wamebobea katika hali ya kuyachambua maradhi na namna yake yalivyo, lakini pia wakaweka na tiba ambazo miongoni mwazo amezitumia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kuponyesha maradhi katika mili ya wanadamu. Katika hali ya namna hiyo, na mimi nakufikishia, na dawa hizo pia tumeweza kuzifanyia tafiti za aina mbalimbali, majaribio ya aina mbalimbali, na zimeonyesha majibu ya hali ya juu, na mimi nitakufundisha dawa hizo, utaenda kujitibia huko nyumbani kwako bila shida ya aina yoyote ile, kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala. Somo au kipindi kinaitwa alama za mwanzoni za kujitambua kwamba umepatwa na maradhi ya figo. Ama alama ya nne tunaanza nayo leo hii katika sehemu yetu hii ya pili, tunasema adawi wal masalik albauli, kupatwa na maambukizi na tatizo katika njia ya haja ndogo. Anasema ahadu muasharati wujudi mushkilatin sihiya bilkulii, kwamba moja ya dalili ambayo inajulisha kwamba huyu mtu amepatwa na tatizo katika figo zake, maa shuuru bialami wa haraqani athnai albauli, ni sambamba na kupatwa ile hali ya umotomoto wakati mtu anapokuwa ameenda haja ndogo na akakumbana na maumivu makali wakati wa haja ndogo. Tunasema haithu anna adawi almasalik albauliya yakun yumkinu an tasila ila alkuli. Anasema kitendo hicho cha maambukizi katika njia ya haja ndogo, maambukizi ya haja ndogo yanaweza kupelekea moja kwa moja maambukizi hayo kufika mpaka kwenye figo. Wahiniha yumtaddu alalamu ila dhahri, na pindi maambukizi hayo ya bakteria watakapopita katika njia ya haja ndogo kwenda moja kwa moja mpaka kwenye kibofu, mpaka kwenye figo mbili, maana yake patakuja kutokea maumivu ya makali ya mgongo. Wa yumkinu an tahdutha adawi burustata inda rijali, na hapo pia patatokea matatizo ya tezi dume kwa wanamume. Katika hali ya namna hiyo, jitahidi sana uweze kutibia figo zako ili kwenda kuondosha matatizo mengine. Tambua ya kwamba matatizo ya maradhi ya viungo katika mwili wa mwanadamu ina hali ya kuambukizana. Yani kiungo hiki kikipata shida, basi kuna viungo vingine navyo havitokaa salama, maana yake navyo vitapata tatizo. Kwa hiyo moja ya tiba yake nikasema ni hii ambayo nimeweka katika package hii. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka tiba ya figo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Ama kitu kingine cha tano tunasema tawarrumu fil jismi, maumivu makali yani au vimbe katika mwili. Anasema lianna kuliyi hiya mas'ulati an takhallusu min an-nafayati wa sawaili zaida biljismi. Anasema kwa sababu kwanza figo yenyewe automatically yake imeumbwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa ajili ya kusafisha mabaki mabaki yote na matakataka yote ambayo yaliyobakia katika mwili wa mwanadamu, sumu zote kusafisha zote na kuweza kuziondoa katika mwili wa mwanadamu. Fa in adama qudratihi ala adai hadhihi wadhifa sawfa yusabbibu tawarrumu fi ba'dhi manatiqi. Anasema kwa hiyo figo mbili hizi zitakapokosa uwezo wa kuweza kutenda kazi ya kuweza kusafisha sumu na mabaki mabaki mabaya yasiyotakiwa katika mwili wa mwanadamu, kama zikifeli hivyo, Basi figo, kitakachokwenda kutokea katika mwili wa mwanadamu kitakuja kusababisha maumivu makali na vimbe za aina mbalimbali zitatokea katika maeneo mbalimbali ya mwili wa mwanadamu. Wa min al-abraz al-manatiq al-jismi allati tadhhiru biha at-tawarrum al-kahul wal-qadami, asema moja ya sehemu ambazo ni za kwanza kabisa kuanza kudhihirika kuvimba vimba hovyo hovyo baada ya kuwa figo zimekosa mwelekeo, moja ya viungo ambavyo ni vya kwanza kabisa ni nyayo zitavimba au miguu itakuwa imejaa kweli kweli, lakini pia hata uso wa mtu utakuwa umeenda tofauti. Wakadhalika intifakhu alwajhi, uso utavimba, wa haula alainaini, na pembezoni mwa macho humu kutakuwa na utofauti, sio ule wa kwako wa hali wa uhalisia, bisababi tasarubu kimiyatin kabira min alburunina ila albauli, ni kwa sababu ya kusheheni kiwango kikubwa cha kemikali cha birunina katika haja ndogo yako. Hiyo ni hali ya kwanza na ni dalili ya tano ambazo ni za mwanzoni mwanzoni kabisa za kupatwa na tatizo la figo. Kwa hiyo ukiziona hizo, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, mada yako imenigusa na mimi nataka tiba ya figo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka tiba hii ya figo ni tiba ambayo nimeipata kutoka katika tafiti za wana wazuoni waliofanya tafiti za kimaradhi na kuyaelezea kama hivi, lakini pia wakafanya tafiti pia za tiba ambazo miongoni mwazo katibia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na mimi nakuletea ili iwe ni nusura kwako. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, nataka tiba ya figo. Ama kitu dalili ya sita ambayo inakupelekea kwamba hii ni alama ya kukujulisha kwamba umepatwa na tatizo la figo, tunasema hukatu watafhu algildi, ni mtu kuwa anajikuna sana na mtu kuwa ana vimba vimba, yani bila mpangilio wowote. Kwani kwa nini nakuwa hivyo? Wana watafiti wa Kiislamu wanaelezea kad yash'uru mard alkuliyi bijafafi wa tashaqququ algildi, kwamba mtu ambaye aliyepatwa na maradhi haya ya figo ana hali ya kupatwa na ukavu wa mwili na wa ngozi na kuchanika chanika kwa ngozi, bilidafati ila hukkatin wa dhuhuru tafhin ala sathi gildi, sambamba na kuambatana na kuwa mtu anajikuna mara kwa mara na kudhihiri kuvimba kwa ile ngozi yake katika hali za namna hiyo. Wadhalika natijatu tarakumu nafayati wasumumu biljasadi, hiyo inatokana na mabaki mabaki yaliyobakia katika mwili wako ya vitu ambavyo visivyotakiwa tena katika mwili wako, lakini pia kubakia kwa sumu nyingi sana na kusheheni kwa sumu zilizojaa katika mwili wako ndiyo inapelekea hali hiyo. Na sababu hiyo ya sumu kujaa katika mwili wako na mabaki ambayo yasiyotakiwa katika mwili wako kuendelea kuwepo ni kwa sababu figo mbili zimekwisha feli kabisa kufanya kazi yake. Anasema fa indama la tatamakkanu alkuliyi min nadhifati aljismi wa takhlisihi min hadhihi an-nafayati. Sasa inapotokelezea kwamba figo mbili zikashindwa kufanya nadhifa, usafi wa mwili na kuondoshea haya mabaki mabaki mengine yanayopatikana ndani ya mwili yasiyotakikana, kama figo zikashindwa kufanya hivyo, basi yumkinu an tadhhuru ala hayati mushkilati jildia, hapo itatakuja kutokelezea matatizo ya ngozi katika mwili wa mtu. Kwa hiyo hii ni dalili ya sita ambayo tunasema ni hukatu wa tafu gildi, ni matatizo ya kujikuna sana na ngozi kuwa inatuna, yani inavimba, lakini pia na kupata mipasuko pasuko katika hali ya namna hiyo. Ukiona dalili hiyo, tambua hizo figo zako zimeanza kupata matatizo. Naambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa yako hiyo, ambapo kwa mada yako na mimi pia imeweza kunigusa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nitaweza kukupatia dawa hiyo inaitwa tiba ya figo. Ama kitu kingine ambayo ni dalili ya saba, mwanachuoni hao wanaeleza kwa ufasaha kabisa, kunasema suubatu fi naumi, ni mtu kushindwa kulala. Moja ya dalili za mwanzoni mwanzoni kabisa za mtu kupatwa na maradhi ya figo ni mtu kukua anakosa usingizi. Tunasema aidha yusabibu tabqa sumumu fi dami wa adami khurujiha min at-tariqi al-bawl. Anasema pia.
Pia sababu ya kubaki sumu katika damu ya mwanadamu, kubaki sumu katika mwili wa mwanadamu, maanake sumu hiyo itakuwa ikiambatana sambamba na damu. Sumu hiyo ikiambatana sambamba na damu, hiyo itapelekea mtu huyu kukosa usingizi, kwa sababu kile kitu ambacho kilichokuwa kikifanya kazi ya kuichukua ile sumu na kuipeleka kwenye mkojo na kwenye haja ndogo na haja ndogo ili iweze kutoka itoke sambamba na zile sumu, kile kitu kimeshakwisha haribika. Maana yake sasa ile sumu badala kwenda kwenye kupelekwa kwenye mkojo, maana yake itaenda kuambatana na damu. Ikiambatana na damu, maana yake wewe itakufanya ukose usingizi katika hali za namna hiyo. Fayuthiru ala naumi, itakuletea athari katika usingizi wako. Kama yartabatu almushkilatu bitawaqqufu nafsi athinai naumi, kama jinsi ambavyo inavyoweza kupelekea mtu akaweza kuzimia pia usingizini vile vile katika hali za namna, akapoteza fahamu katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hii ni moja ya dalili ya saba za mwanzoni kabisa za wewe kupatwa na ugonjwa wa figo. Ukiziona hizo, naambia Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo ya tiba ya figo. Lakini kitu kingine ambayo ni cha nane, dalili ya nane ambayo na leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala nitahitimisha hapo katika moja ya alama za mwanzoni ambazo zinazopelekea wewe kupatwa maradhi ya figo. Mwanachuoni wanaosema taghayyuru madhaqul alfami ni kubadilika kwa mdomo wako, ile hisia yake ya onjo ya kile kinachoingia katika kinywa, ikiwa ni maji, ikiwa ni kinywaji kiburudisho, ikiwa ni chakula, basi mdomo wako hawezi kuleta hisia ya ladha kwamba hiki kitu kina ladha ya aina gani. Kwa nini? Anasema washuuru biwujudi ta'm wal ma'din biidafati ila raihati lfami alkariha, kukosekana kwa kujua ladha ya hiki ni nini na ladha ya hiki ni nini, ni kwa sababu ya kusheheni kwa madini kadha wa kadha katika kinywa chako, kitendo ambacho kitapelekea hata harufu mbaya kali ya kinywa chako kuweza kutokea. Wa hunaka a'radun ukhra tusahibu hadhihi taghayyuru fil madhaqi, na zipo dalili zingine pia zinazoambatana na tatizo hili la mdomo kukosa kutoa alama ishara ya onjo ya kile kitu kilichoonjeka. Mithlu fuqdanu shihia, utakosa hamu ya kula. Natija tatarakumu sumumu, hiyo ni kwa sababu ni mazalisho rasmi ya kusheheni kwa sumu katika mwili wako. Lakini pia sudau, utapatwa na maumivu na maradhi ya kichwa yatauma sana. Hiyo ni kwa sababu ya matatizo ya figo zimefeli, labda zimekosa kufanya kazi, na hivyo sumu zimezagaa katika mwili wako, na hapo kichwa kitauma sana. Lakini pia waduha, mwanachuoni anasema na kitu kingine ni kile kizunguzungu, utakuwa unapatwa na kizunguzungu sana sana sana. Lakini kitu kingine tunasema washuuru bitabi, utakuwa unajihisi tabu, umechoka sana, ni kwa sababu mwili wako umesheheni sumu nyingi sana, na kile ambacho kilikuwa kikiondosha sumu katika mwili wako ndicho kilichofeli, ambacho ni figo. Lakini pia wa inkhifadhi taqatun wa adami qudrati ala tarkizi, na kitendo ambacho pia kitakufanya pia kupungukiwa kwa umeme katika mwili wako. Utakapopungukiwa umeme katika mwili wako, maana yake mwili wako utakosa nguvu, na hata hivyo kuna mambo mengi, umeme nao ukipungua pia kuna mambo mengi pia yanaweza katokea, hata nguvu za kiume pia zinaweza zikapotea. Na wagonjwa wa figo mara nyingi pia wa tatizo la ukosefu wa nguvu za kiume pia wanakosa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii ni dalili ya nane za mwanzoni tu katika kupatwa kwa maradhi ya figo. Kwa hiyo ukiziona dalili hizi, niambie Sheikh Hamis Suleimani, mada yako ya figo imenigusa kiukweli, mimi mwenyewe ndio naugua hivyo, au ndugu yangu au baba yangu, na pengine nipo mbali, nipo wapi, popote pale ulipo duniani, tutajua namna gani kufikishia tiba yetu, na kwa idhini yake subhanahu wa subhana utakaa vizuri, na Mwenyezi Mungu atatulinda sote kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Pata dawa, kwa sababu Bwana Mtume amesema jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa kujitibia ndipo utaweza kukutana na huruma zake subhanahu wa ta'ala na kuondoshea mitihani.
Yako hiyo inayokusibu. Dawa hii imejaribiwa mara nyingi na imeonyesha majibu yaliyokuwa makubwa, na leo hii ni kwa mara ya kwanza na kufikishia na wewe pia iweze kukusaidia katika maisha yako ya hapa duniani. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nikwambie kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.